Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako hii bora kabisa, na lengo ni kujuzana yale yaliyokuwa bora, na haswa unapomuona pembeni yangu yupo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unataraji kwenda kupata elimu iliyokuwa bora, kujifunza mambo mengi kabisa makubwa yenye kheri na halikadhalika yenye faida nyingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo kawaida, kwanza tupeleke salamu, kisha tukajue leo kutakuwa kuna nini na hiyo nini tunufaike nayo kwa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyid?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajab imeendelea kufanya maajabu makubwa kabisa kabisa, na bila shaka mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 10 basi pipi ya maajabu itakuwa katika mji wa Zanzibar. Kwa hivyo Wazanzibari wafanye haraka sana katika kuhakikisha nao wanajipatia pipi ya maajabu katika utendaji wake. Kila mmoja atafurahia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, umesikia sasa kwamba sasa ni wakati wa watu wa Zanzibar na wao kwenda kufurahia na kupata pipi ya maajabu, na wao wakashuhudie maajabu mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba fursa sasa ni ya watu wa Zanzibar, lakini haifungi watu wengine kupata, hapana. Kina wewe pia unaweza kupata ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, fursa hiyo unayo ukiwa ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam pia unaweza ukatumiwa hapo hapo ulipo na pipi ya maajabu ikakufikia, nawe ukashuhudie furaha, amani, hamasa na mafanikio mengi kabisa katika hali mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo kawaida, leo pia nitakuwa na maswali yale yale ya kila siku. Kwa nini mashekhe wamepoteza nguvu zao za asli, na tutapata ufafanuzi uliokuwa bora, na nini kifanyike kwa taratibu gani ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Na tumeona katika vipindi vilivyopita, tumeona kwamba mashekhe wa sasa wengi sana wamepoteza nguvu za asli.
Sahih. Sahih.
Imefika mahala wamekuwa ni wepesi, wanaweza kuambiwa chochote na mtu yoyote kwa mazingira yote yale, na akawa hana namna ya kufanya chochote. Lakini pamoja na yote hayo, tukaona pia baadhi ya nyakati mbalimbali ambazo mtu akikaa ndani ya nyakati zile akafanya majambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sasa tukaona pia kuna nyakati za qamar. Sasa tukaona na ni vipi matukio yake yanaweza kafanyika kwa nyakati zake tofauti tofauti. Sasa leo naomba tukajue, je, tutaangalia nyakati gani, nyakati hizo tuzifanye kwa utaratibu gani ili majambo yetu yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa baadhi ya mashekhe katika zama za sasa wamepoteza nguvu za asli, na hii Ni kwa sababu shekhe anaweza kufanyiwa tukio lolote lilokuwa baya na hana uwezo wa kuonyesha action kutokana na maalumati ambayo aliyekuwa nayo.
Naam. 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 Naam.
Na hii ni kwa sababu baada ya Mayahudi kutazama matukio makubwa makubwa yanayoshangaza na yanayotisha yaliyokuwa yakifanywa na teknolojia ya hali ya juu waliokuwa nayo mashehe, basi Mayahudi walichokifanya wakakusudia kuzipiga vita ilmu hizo, teknolojia hizo, ili waweke za kwao.
Naam. Naam.
Ndipo ambapo wakachukua baadhi ya watu wakawachomeka katika dini tukufu ya Kiislamu, wakawapa semina watu hao. Basi ikawa kazi ya watu hao ni kuzikanusha na kuzipa majina mabaya mabaya ilmu ambazo bila shaka ni teknolojia iliyozidi uwezo wa teknolojia zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hivyo kundi hili la watu likaanza kuita ilmu hizo ni shirki.
Naam.
Kundi hilo likaanza kuita ilmu hizo ni kufuru, na kundi hilo likaanza kuziita ilmu hizo kuwa ni uchawi katika hali za namna hiyo, ili ifanyike nini?
Naam.
Ili wapate uhalali wa kuzipiga vita na ikiwezekana hata kuzipoteza kabisa ilmu hizo zisipatikane katika umma na jamii, ili sasa hapo hawa Mayahudi wapenyeze teknolojia zao na waziseme hizi ndio teknolojia tena za kisasa, na sisi tushike zao na tuache zetu.
Naam. Za kwetu. Naam.
Hapa ndipo mahala ambapo mashehe walipoingia mkenge wakapoteza nguvu zao za asli katika mazingira kama haya.
Asli. Naam.
Mambo yakapotea. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Allahu akbar.
Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau anapatikana shekhe ambaye ni madhubuti na mardhawa, shekhe ambaye anajua maalumati haya, anaweza kufanya matukio yanayoshangaza.
Naam. Naam.
Kumbuka al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nilieleza katika darsa liliyopita na nilisema ya kwamba kwa masala haya yamegawanywa katika sehemu kuu mbili.
Naam. Naam.
Sehemu ya kwanza, kuna mtu anaweza akafanya action zikatokea kwa sababu ya uchamungu alokuwa nao na ukaribu alokuwa nao baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yupo mwingine anaweza kufanya action kutokana na ilmu.
Naam.
Yeye si mcha Mungu lakini ana ilmu.
Naam.
Kwa hiyo akapita katika zile njia za ilmu, action ikaonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Na yupo mtu wa tatu, yeye ni mcha Mungu na ilmu anayo. Huyu sasa, huyu ndio mtu bora zaidi katika majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo ilmu ina nafasi ya kufanya jambo likawa, lakini ucha Mungu una nafasi ya kufanya jambo likawa. Sasa ukimwona mtu anasema yeye anaishi vile walivyoishi manabii, anaishi vile walivyoishi masahaba, anaishi vile walivyoishi watu wema, alafu akisoma dua hatuoni matokeo, maana yake bado kuna mashaka ya ukaribu wake mtu huyu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hali ya namna hii, basi angalau tufanye vitu kwa maarifa, kwa ujuzi, kwa ilmu, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, kila kitu ili ukifanye kiende vizuri kwa utaratibu wake kina nyakati zake.
Naam.
Ukifanya jambo katika wakati wake, mambo yatakwenda vizuri.
Naam.
Mathalan, kuna mtu anataka kufunga mwezi wa Ramadhani, anafunga funga tu katika mwezi wa Shawwal?
Hapana.
La, bali mtu huyu atasubiri ufike mwezi wa Ramadhani, kwa sababu huo ndio wakati wa kuswihi Ramadhani kwa mtu mzima mwenye afya na asio na tatizo inayomwajibisha ale mchana wa mwezi wa Ramadhani katika hali za aina kadha.
Ramadhan.
Sasa basi, hivi hivi ndivyo ilivyo. Ukitaka mtu umtie adabu, zipo nyakati muwafaka Kwazo ukizitumia nyakati zile kwa utaratibu bora, lazima mtu huyo ashike adabu tawan wa karaha. Akitaka atashika adabu, hakutaka atashika adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Atashika.
Sasa siku ya leo biidhnillah tutakwenda kutazama kwa mtu ambaye amefanya isqata, na baada ya kufanya isqata basi hisabu za jina la mtu huyo zikadondokea katika kaukabu Zuhura, kwa maana katika wakati unaoitwa Zuhura. Huyu majambo yake yanafanywaje na kwa utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo tunasema sharafuhu fi darajati sabiati wal 20 min buruji lhut. Kwa maana jambo la mwanzo sharafu yake, kama tunataka huyu mtu awe na sharafu, awe na utukufu, awe juu, tumpandishe, tumpaishe, akubalike, aheshimike na mfano wa hayo, basi sharafu yake inapatikana katika daraja ya 27, na hii inatokana katika sehemu inaitwa Burujul Hut, katika burji ya Hut, katika hali za aina kadha. Hapo ndipo palipopatikana sharafu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi tutazisoma vizuri katika darasa zijazo.
Naam.
Lakini hubutuhu fi burji Sumbula, lakini kushuka kwake huyu mwanadamu ambaye kaukabu yake yeye ni Zuhura, tukitaka kumshusha, labda ana cheo, tunataka ampishe mtu mwingine pale ili yeye aende akalime nyanya au akavue samaki, basi tunatazama ubuti yake ni katika burji ya Sumbula.
Naam. Ni Zuhra. Naam. Naam.
Tunamkusudia Ataridi au siku ya Jumatano hii.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, unaona sasa ni namna gani kwamba unaweza ukazitumia nyakati na zikakupa natija. Kumbe ilmu ndiyo msingi mzima wa mafanikio katika yale unatamani yawe. Kwanza tanguliza ilmu, kwa sababu ilmu ndiyo inakupa picha na mwongozo wa kile unachokwenda kukifanya, kama namna Dr. Sheikh Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anavyozungumza. Basi tunakwenda sasa tukajue taaluma namna gani sasa Zuhra tunaweza tukaitumia kumpandisha mtu, hali kadhalika pia kumshusha na mambo mengine mengi katika hali za aina kadhaa. Naam Sheikh.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema huyu mtu ambaye kaukabu yake ni Zuhra, kwa maana wakati wake wa matendo ambayo tukiyafanya yataleta majibu, ambaye kaukabu yake ni Zuhra au wakati wake ni Zuhra, wabaluhu fi buruji alhamal, huyu mtu ile wabali yake, matatizo yake, mabalaa yake yanapatikana katika burji alhamal, kwa maana katika wakati unaoitwa Marikhi, ambayo ni siku ya Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo mtu mwenye Zuhura ukitaka kumpaisha, mpaishe katika Huti. Mtu mwenye Zuhura ukitaka kumshusha, mshushe katika Sumbula. Na mtu mwenye Zuhura ukitaka kumtia balaa, nuksi, mikosi, mabalaa, ukampa mzigo atembee nao kutokana na dhulma anazokufanyia, basi anapewa mzigo unaomtosha katika burji ya Alhamal, kwa maana katika Marikhi na mfano wa hayo. Na hapa kuna ujuhi tatu.
Naam.
Hizi wajihi tatu tutazisoma ubaoni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Wa ta'ala. Naam.
Sasa hii Zuhura kwa mtu ambaye kaukabu yake ni Zuhura tunamfanyiaje? Tunasema as-sa'atu al-ula min yaumi al-jumu'ah wa min lailati thulatha, kwa maana saa moja ya siku ya Ijumaa, lakini kadhalika na saa moja ya usiku wa Ijumaa nne, tawafaqa liamali tahyiji nisai wa jilbihim. Hapa wewe ambaye kaukabu yako wakati wako ni Zuhura, basi hapa ndipo mahala ambapo hufanyika kwa ajili ya kutengeneza mahusiano bora baina ya mwanamke na mwanamume, na hasa katika masala yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini wajilbihim, na kuwavuta Kama ikiwa wamekimbia sasa, wanatakiwa wavutwe wale wakae pamoja, mzozo uishe, mambo yaendelee biidhnillah. Hawa hufanyiwa katika mtu ambaye kaukabu au wakati wake ni zuhra, hufanywa saa 1 ya siku ya Ijumaa, lakini pamoja na saa 1 ya usiku wa siku ya Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini asaatu thaminatu minhuma, lakini na saa 8 katika hizo siku mbili, kwa maana saa 8 katika siku ya Ijumaa na saa 8 usiku wa siku ya Ijumaa nne, tawafaqa lilmahabbati walitahiji aidha.
Jumanne. Naam.
Hapa hufanyika masala ya mapenzi, watu kupendana, watu kujaliana, watu kuheshimiana, lakini kadhalika watu kila mmoja kuona sharafu na utukufu wa mwenzake.
Naam. Naam.
Basi zuhura iliyokaa saa 8 ya siku ya Ijumaa na zuhura iliyokaa saa 8 ya usiku wa Ijumaa nne, hizo ni zuhura mujarrab sana kwa ajili yako wewe katika majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika asatu alkhamisatu min yaumi sabti wa min lailati alarbia madhmumatun la khaira fiha. Lakini saa 5 katika siku ya Ijumaa mosi, kwa maana zuhura iliyokaa saa 5 ya siku ya Ijumaa mosi, wa min lailati alarbia, na wakati wa zuhura uliokaa saa 5 usiku wa siku ya Ijumaa tano, madhmumatun, hizi ni mbaya, la khaira fiha, hazina kheri nyakati hizi.
Naam. Naam.
Hizi ni nyakati za kushusha, sio za kupandisha katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Nyingine. Naam.
Lakini asaatu thaniyatu ashara minhuma, na saa 2 miongoni mwa masiku hayo, kwa maana siku ya Ijumaa mosi na siku na usiku wa Ijumaa tano. Sasa saa 12 miongoni mwa siku hizo, tawafaqa lisulhi baina almutabaghidain, hapo huwafikiana sana na kutengeneza sulhu na kuondosha mizozo, malumbano, magomvi baina ya watu waliogombana. Waliutfi alqulubi min almuluki walumara, na hapa ndipo mahala hutengenezwa jambo litakalowafanya viongozi na watawala kukuona wewe ni mtu bora unaofaa kusogezwa karibu nao na hata kupewa baadhi ya mamlaka na madaraka ya aina fulani.
Naam. Naam.
Zuhura iliyokaa saa 12 ya siku ya Ijumaa mosi au saa 12 ya usiku wa siku ya Ijumaa tano ni mujarab sana kwa wewe ambaye unataka wakuu wako wakusikilize, wakujali, wakuheshimu, watekeleze na kauli yako iwe nzito upande wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Walilqabuli walmahabba, na hata katika masala ya qabul, ukitaka kuwa ni mtu ambaye unaikubalika sana na hata kupendwa sana, wa ghairi dhalika min a'mali alkhair, na matendo mengi yenye kheri ndani yake hufanywa katika zuhura iliyokaa saa 12 ya siku ya Jumamosi na usiku wa saa 12 ya siku ya Jumatano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 12 siku ya Jumamosi. Naam. Siku ya Jumatano.
Lakini kadhalika asaatu thaniyatu min yaumi al-ahad, lakini saa 2 katika siku ya Jumapili, wa min lailati alkhamis, na saa 2 usiku wa siku ya Alhamisi, madhmumatun la tasluh li'amalin, la tasluh li fi'li shay'in abadan.
Naam.
Bila shaka saa hii ni mbaya, zura iliyokaa saa 2 ya siku ya Ijumaa na iliyokaa saa 2 usiku wa siku ya Alhamisi, hizo ni mbaya.
Siku ya Jumapili. Naam. Alhamis.
Usifanye kitu kwa sababu hakitamea katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, Sheikh.
Lakini kadhalika asaatu tasiatu minhuma, lakini saa 9 katika siku ya Jumapili na saa 9 usiku wa siku ya Alhamisi, tawafaqa lilutfi walqubul, Hapo sasa hufanywa mambo ya kuunganisha watu, lakini kadhalika na kutengeneza makubaliano yalokuwa mazuri baina ya watu, baina ya makampuni, baina ya idara mbalimbali, na hata baina ya mtu na mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Alhamis. Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini as-saatu sadisatu min yaumi al-ithnain, lakini saa 6 katika siku ya Ijumaa tatu, wa min lailati ljumua, na saa 6 usiku wa Ijumaa, mahmudatun liqadai lhawaij. Hizi saa ni nzuri sana kwa kukidhi haja za watu. Kuna mtu haja yake akiifikisha kwa mtu fulani, ikipita amefanikiwa. Basi ikiwa wewe ndugu yangu kaukab au wakati wako ni zuhura, basi itafute zuhura iliyo saa 6 ya siku ya Ijumaa tatu au saa 6 usiku wa Ijumaa.
Ya siku ya Ijumaa. Naam.
Hapo haja zako hufanywa na huenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika asatu thalithatu min yaumi thulatha, lakini na zura iliyokaa saa 3 katika siku ya Ijumaa nne, wa min lailati sabti, na zura iliyokaa saa 3 ya usiku wa Ijumaa mosi, tawafaqa liamali lmahabbati wazawaj, hapo pafanywe masala ya mapenzi na ndoa pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Anaitaka ndoa, hii ndio fursa, majambo yatakwenda vizuri kwa kupitia nyakati muwafaka kwa majambo muwafaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Muafaka. Naam.
Lakini kadhalika asatu alashiratu minhuma, lakini saa 10 katika zuhura iliyokaa saa 10 katika siku ya Ijumaa nne na zuhura iliyokaa saa 10 usiku wa Ijumaa mosi, katika hali ya namna hiyo, ghairu mahmudatin la yu'mal shay'un fihi ma abadan, hizo ni katika saa ambazo hazifanikishi majambo.
Naam.
Hapo majambo ufeli sana, usifanye katika zuhura iliyokaa katika nyakati hizi.
Naam.
Lakini asatu sabiatu min yaumi al-arbia, saa 7 ya siku ya Ijumaa tano, wa min lailatil ahadi, na saa 7 usiku wa Ijumaa pili, tawafaqa likulli ma yuradu min a'mali alkhair, huwafikiana, hukubaliana, hufanya kwa uzuri wa hali ya juu majambo yote ambayo ndani yake yana kheri.
Naam.
Hapo yakifanywa jambo litakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini asatu rabi'atu min yaumi alkhamis, lakini saa 4 ya siku ya Alkhamis, wa min lailati lithnain, na saa 4 usiku wa siku ya Jumapili, tawafaqa lilmahabba, yani siku ya Jumatatu, tawafaqa lilmahabbati wazawaj, pia inashughulika na masala ya mapenzi na hata ndoa na mazuri mazuri na matamu matamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Matatu. Naam. Naam.
Lakini asatu alhadiyatu ashara minhuma, saa 11 katika masiku hayo, kwa maana katika siku ya Alhamis na saa 11 usiku wa Jumatatu, tawafaqa lilqabuli walmahabba.
Khamis na siku ya Jumatatu. Naam.
Hapa ni mambo ya kukubaliana, masala ya kimapenzi, masala ya maridhiano na mfano wa hayo, ndipo hufanywa katika nyakati hizi.
Naam.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa tutakuwa tumemaliza taratibu za mtu ambaye kaukabu yake au wakati wake umedondokea katika wakati au saa inayoitwa zuhura biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Zuhra
Lililo la msingi ni watu kupita katika taratibu hizi, uone maajabu ya ilmu na ubora wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, na lau kama utataka sisi tukufanyie, bila shaka tunaweza vizuri kabisa na majambo yatakuwa vizuri, lakini upo usemi unaosema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utataka mtu aache yake ashughulike na yako, lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu huyu aache yake na kudili na kushughulika na majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
thamana. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Na jambo likifanyika kwa utaratibu, Mtu anawini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida, sasa tumeshaangalia nyakati za Zuhra ni nini, ni wakati gani tunatokafanya kwa utaratibu gani ili majambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Sasa kikubwa tu ni kufuata taratibu, na sio kila jina la mtu linaweza kwenda sambamba na nyakati hii ya Zuhra, isipokuwa wapo watu wanaendana sambamba na nyakati hizi. Kuna mtu mwingine anazo nyakati nyingine ambazo kwazo ni muafaka, akifanya ndani wa nyakati hizo anaweza akafanikiwa kubwa zaidi. Wewe ambaye unatufuatilia muda huu, pia taratibu hizi ambazo amezielekeza Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, baada ya hapo utaona natija kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini isipokuwa kama kawaida, wewe ukitaka kufanyiwa utafanyiwa, lakini kubwa zaidi fanya mwenyewe. Lakini ukishindwa njoo sisi tutakufanyia, lakini hukwepi gharama. Na mambo namna yalivyo haya hayana ujanja ujanja, kwamba ukiambiwa kiasi hichi useme ah, bwana mimi ninacho kidogo, kivipi kinaweza kufaa. Wewe ukifanya hivyo utakuwa umefeli.
Yani al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yani majambo haya yalivyo ni kama jinsi unavyoona haji, masala ya hija, kwa maana hauwezi mtu ukasema ya kwamba kwa kuwa sina uwezo wa kwenda Maka, basi kinachotakiwa nitengeneze kaalkaba kangu pale nyumbani, basi nitakuwa mimi ibada zangu za hija nafanya pale nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Hakuna hiyo kitu.
Naam.
Ukijiona umeshindwa, maana yake kaa tulia tu katika mazingira kama hayo, maana yake umeshindwa pia kufanikiwa katika mazingira kama hayo.
Naam.
Huo ndo ukweli namna ulivyo inshallah.
Allahu Akbar. Naam, ndugu yangu, kama ilivyo kawaida Shekhe amesema wewe unabidi ufuate taratibu. Maana yake ukitaka kwenda hija lazima uende tu, hakuna ujanja ujanja kusema kwamba utaandaa kaba yako wewe na familia yako ufanye mambo hayo, hayapo. Wewe cha kufanya ukipewa gharama fanya kwa gharama uliopewa tu. Nje ya hapo wewe utajiandalia kufeli, ni isipokuwa utawapa lawama tu mashekhe kwamba wanakufanyia hayawi, kumbe wewe taratibu zake huzimudu. Kwa kikubwa ni kumudu taratibu na gharama zake, ili mambo yako ukifanyiwa yaweze kwenda vizuri, na wengi wanafanikiwa kwa wale ambao wanafuata taratibu zinavyotaka. Maana yake wanafuata tiba inavyotaka, sio yeye tiba imfuate yeye anavyotaka. Hapana, ukifanya hivyo utafanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba kipindi namna kilivyoishia na ndiyo pia kinaweza kuendelea, lakini nikumbushe tu kwamba tarehe 8 ni siku ambayo tutakuwa katika ukumbi wa judo pale Zanzibar, na siku hiyo itakuwa ni siku ambayo iliyong'arishwa na pipi ya maajabu. Usisahau kabisa tukutane siku ya tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 10 pale katika ardhi ya Zanzibar, ukumbi wa judo, uweze kuipata pipi ya maajabu popote pale ulipo itapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.